Habari za Jumapili, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Dkt. Ashatu Kijaji amesema serikali itaendelea kufuta sheria za kibaguzi zinazokandamiza mwanamke kwa lengo la kumlinda dhidi ya vitendo vya ukatili. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam wakati akifungua mkutano wa wanawake wa uwiano wa kijinsia ulioandaliwa na taasisi ya wanawake wenye mafanikio TWA, Dkt. Kijaji amesema serikali pia itaweka sheria mpya pale ambapo hakuna sheria na ni kwenye maeneo muhimu.
Inatosha kusema kwamba mchango na ushirikishwaji wa asasi za kiraia na harakati kubwa za wanawake ni muhimu sana kufikia malengo haya. Suala la jinsia lina wachangiaji wengi ambao wanatoa michango tofauti katika nyanja zote za maendeleo. Watendaji wakuu ni pamoja na taasisi za serikali, sekta binafsi, asasi za kiraia na washirika wa maendeleo. Nataka leo mfahamu kwamba muda wa uwiano wa jinsia ni sasa.
Tuendelee na Kurasa. Rais wa Vietnam Bwana Truong Tan Sang anatarajiwa kufanya ziara ya siku 3 nchini Tanzania kuanzia tarehe 8 mwezi huu, ambapo akiwa nchini anatarajiwa kusaini mikataba mbalimbali ya kibiashara pamoja na kuona fursa za uwekezaji. Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa Balozi Augustine Mahiga amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari, huku akibainisha namna Tanzania itakavyonufaika na ziara hiyo.
Hawa wanaweza kutusaidia katika uvuvi wa maji baridi na uvuvi wa baharini na kutuwekea viwanda. Hawa wananchi ambayo ni kame, lakini wanajua jinsi ya kuvuna maji ya mvua. Sisi mvua inanyesha, maji yote yanayoteremka na mvua yanaenda baharini au yanapotea chini, alafu tunabakia jamani, kuna ukame. Lakini wao watatufundisha jinsi ya kuvuna maji ya mvua, mabwawa. Tunatengeneza, tunalima vyakula huko Ruvuma na huko Rukwa vinaoza, hatuna maghala ya kuweka vyakula. Hawa watatufundisha namna hii.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Vijana wenye vipaji mbalimbali waliopo mashuleni wameshauriwa kutumia vipaji vyao kwa kujiendeleza zaidi, hasa wakati huu ambao Tanzania bado ina tatizo la upatikanaji wa ajira kwa vijana wengi hapa nchini. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali linalojishughulisha na ukuzaji wa vipaji kwa vijana, Bi Ajai Maina, wakati shirika hilo lilipopata mwekezaji mpya kutoka nje ya nchi ambaye atakuwa akisaidia kukuza vipaji vya vijana katika fani mbalimbali.
Sababu tukiangalia vijana wengi wamekuja kwetu hapa, wengi wanasoma na mtu anakuwa anasoma na tunapenda sana kwa sababu mtu anakuwa anasoma, lakini at the same time anakuwa na kipaji ambacho anakiona anacho. Mimi naweza nikakwambia tu vijana wote Tanzania, kama una kipaji, sikukatazi, naomba uendelee kusoma, lakini hicho kipaji chako kifanyie kazi.
So I want to say to the Tanzanian youth to keep at it, be persistent, follow your passion, and really find your talents and make use of them.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.